Kupiga hatua kwenda ng'ambo ya pili ndio topic ambayo naendeleza. Na imani ya kwamba nilikuwa nimefika ule mstari wa 39 kama sikosei. Kwa hivyo tuendelee kutoka pale na kufundisha pia na principle zile ambazo unazitumia ili ukapate kufuka mwaka wa 2026 na ukapate kufika kwenye hatima yako. Kwa hivyo barikiwa sana unaposikiza. Ule mstari wa 39 unasema hivi: akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Hapa kuna siri kubwa ambayo unisikize kwa makini ili ukapate kunielewa. Maandiko anasema ya kwamba baada ya kuwa mitume wa Yesu wamemwendea Yesu wakamwamsha, kitu cha kwanza Yesu aliamka. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba amka wewe usinziae na Bwana atakuangaza. Mungu aweze akakuangaza akafanya nyota yako ikang'aa kama utabakia kuwa umelala. Na ninapoongelea kuhusiana kulala, ninaongelea kuhusiana mtu ambaye anajua kuna kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kinakumsukuma, unasikia kwamba hiki ndio nafaa kukifanya ili nikapate kufanikisha ufalme wa Mungu, ili nikapate kufanikiwa. Lakini ukashangaa kwamba hicho kitu umekifanya kilale ndani yako. Huyo ndiye mtu ambaye naongelesha siku ya leo. Maana kuna watu ambao kabisa unasikia kwamba naweza nikaenda pale nikafanikiwa, lakini umebakia kulala, umebakia kutulia tu, unafanya vitu zingine ambao ni tofauti. Unafaa kuwa unafanya hiki kitu ambacho unakiwazia ndani yako ili kukufanikisha, lakini unashangaa kwamba umekuwa diverted, unafanya vitu zingine. Hauna tofauti na mtu aliyelala. Moja ya vitu ambavyo shetani anafanya ili mtu asije akafika kwenye hatima yake ni kumfanya alalishe kile ambacho ni cha mbinguni, kile ambacho ni kipawa uliopewa na ile nyota uliopewa unaifanya ilalala. Unajua kwamba wewe ni mhubiri wa Injili, lakini unashangaa kwamba unafanya biashara. Ina maana kwamba umelala, kwa sababu kile ambacho ulikuja duniani kukifanya haufanyi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ina maana kwamba umelala. Sasa kuna watu ambao wamelala. Kuna watu wanaamkanga asubuhi kila siku kwenda kwenye kazi, kwenye shughuli tofauti, lakini katika ulimwengu wa kiroho wanajua kwamba wewe umeshalala, kwa sababu hujawahi kuanzisha ile huduma na ile kazi ambayo Mungu alikuleta hapa duniani kuifanya. Kuna watu wengine walikuja duniani ili kuzaa watoto ambao watakuwa viongozi, watakuwa wahubiri. Kuna watu walikuja duniani ili akili zao wakuwe ndizo wanatumia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ahithofeli kwenye Biblia. Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi. Yaani Ahithofeli alikuwa anakulia chakula chake kilikuwa kinaingia kwenye meza wakati ule akimshauri Daudi. Yaani kumshauri tu. Maandiko anasema ya kwamba akili yake akimshauri mtu alikuwa ni kama Mungu amemshauri. Huyo ni Ahithofeli. Kwa hivyo duniani alikuwa amekuja ili kushauri watu. Akikupa shauri ni bila shaka tu umefanikiwa. Kwa hivyo kuna watu ambao wamepewa vipawa, wamepewa vitu ndani yao, lakini ukashangaa kwamba wanafanya vitu zingine tofauti. Yule mtu amelala. Huu mwaka wa 2026, ili uamke katika kitanda uliolala, lazima uamshe kile ambacho kiko ndani yako, maana kipawa ndio kinafanikisha mtu. Masomo ni mazuri ama ni vizuri kusoma, lakini masomo yamhakikishii mtu mafanikio. Lakini kile ambacho Mungu alikupaka nacho kutoka mbinguni, hicho ndicho huwa kinakufanikisha. Ndio maana hata mtu akienda kwa Freemason, Illuminati, leo hii hawataki watu ambao hawana kitu ndani yao. Wale ambao waliibiwa vitu zao ambazo walikuwa wamepewa kutoka mbinguni, shetani hawahitaji. Maana ukienda kwao, shetani anataka akuibie. Sasa hauna kitu. Kwa hivyo hawezi akakuingiza kwenye Illuminati, kwenye Freemason. Wanahitaji watu tayari wako na vipawa, wako na nyota, wako na vitu vikubwa ndani yao. Ndio wanawahitaji ili watu watumikishe kwenye ufalme ule, walete faida kwenye ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukienda kwao wanakufungua jicho. Ile neno Illuminati, wanakufungua jicho, unajijua wewe ni nani na unafanya kile ambacho kinastahili. Sasa pesa zinaanza kufanya nini? Zinaanza kuingia. Sasa katika ufalme wa mbinguni hauwezi ukafanikiwa kama hujafunguliwa jicho, ukajua ulikuja duniani kufanya nini ama kipawa chako ni gani, na ukaanza kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamelala mwaka wa 2026 kwa sababu hawako wanajua hili, lakini kama ukijua sasa utaamka. Maandiko yanasema amka wewe usinziaye, ukatoke katika usingizi wako, na Bwana Yesu atakuangaza. Mungu hawezi akakuangaza kama bado umelala. Maandiko yanasema ya kwamba inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekujilia na utukufu wa Bwana Umekuzukia. Hakuna mtu anayefanikiwa kama amekaa chini ama amelala. Ndio maana maandiko anasema inuka uangaze. Ya kwanza ni kuinuka, ama cha kwanza unafaa kufanya ni kuinuka na uendee kile ambacho ndio chako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, maandiko anasema ya kwamba akaamka. Hiyo ni jambo la kwanza. Ili aingie kwenye utendakazi, aliamua kwanza, ameamka na ameliendea lile jambo ambalo ameitiwa ili kulifanya. Akaamka. That is number one. Akaukemea upepo. Alipoamka Yesu, kuna hatua ya pili ambayo alichukua, ya kwamba aliukemea upepo. Kwani ule upepo ulikuwa aina gani? Ina maana kwamba ule upepo ulikuwa sio upepo, bali ni mapepo. Maana chochote ambacho kinakemewa ndani yake ni shetani ama ni pepo. Maandiko yanasema ya kwamba mtakemea pepo naye atawakimbia. Kwa hivyo ina maana kwamba upepo ule haukuwa upepo wa kawaida, ulikuwa ni upepo umetumwa kutoka ng'ambo ya pili, na yale mashetani yalikuwa yamepangaa yule kijana aliyekuwa anakaa ng'ambo ya pili ya Gerasa. Yalikuwa ni mashetani, yalikuwa ni mapepo. Yesu akajua kwamba bahari haina shida, kwa sababu bahari ndio inawabeba kwenye kile chombo. Akajua kile iko na shida ni upepo wa kishetani ambao umechafua ile bahari. Lazima kwenye maisha yako ujue kulocate chanzo cha shida inayokutesa. Yesu alipoamka, pamoja na kuwa yeye ndiye aliumba bahari, hakusema kwamba bahari na kupoteza kabisa. Maana alijua kwamba ndiye avuke ng'ambo ya pili anahitaji ile bahari ili chombo kitembee juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kwamba ndio haende ng'ambo ya pili lazima itumie ile bahari. Kuna vitu kwenye maisha yako sio vya kukemea, bali ni vya kuongelesha. Maandiko anasema alipoamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Kwa hivyo ina maana kwamba bahari ikaongeleshwa vizuri, lakini akaukemea upepo. Kuna vitu kwenye maisha yako ni vya kukemea, lakini vingine ni vya kuongelesha vizuri. Hiyo biashara yako ambao imefeli huu mwaka wa 2026, haufai kuiongelesha vibaya ukasema kwamba hii biashara naiacha, hii biashara ni mbaya. Hapana, unapanda mabaya kwenye hiyo biashara ukifanya hivyo. Ndio maana maandiko yanasema kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni litang'olewa. Hao ndio mapando ambao unafaa kung'oa, maana biashara yako sio mbaya. Kile kibaya ni ile roho ambayo imeingilia kwenye biashara yako ikawa haitoi faida tena, haitoi faida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndoa yako itakuwa iko na shida, kama mwanamke haufai kumkemea ama kumuongelesha mume wako vibaya, atakuzaba makofi na mimi sitakuja kusaidia. Lakini unafaa umuongeleshe mume wako vizuri, lakini ukienda kwenye chumba cha siri ukemee ile roho ambayo imempangaa ndani yake, ile roho ya hasira ambayo imemfanya akupige makofi ama akuongeleshe vibaya ama akunyime kukupea pesa, unafaa uikemee hiyo roho. Lakini ukija kwake unamuongelesha vizuri, unamwambia baby, baby, wewe sio mtu mbaya, najua ile roho iko ndani yako ndio mbaya. Kwa hivyo unamuongelesha vizuri mume wako, lakini unakemea ile roho ambayo inamfanya achafuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kulocate chanzo cha shida yako. Yesu alipoamka aliukemea upepo, lakini akaiambia bahari, nyamaza na utulie. Akaiongelesha bahari vizuri, maana bahari haikuwa na shida. Bahari ilikuwa inafanya ichafuke kwa sababu ya mapepo. Kumbe kuna upepo unaweza ukatokea, lakini upepo wa kichawi ukakuja ukaenzua paa ya nyumba yako, lakini sio upepo wa kawaida. I think umewahi kuona upepo unazunguka mahali. Zingine zinakwanga sio upepo wa kawaida, kama ni maroho za mashetani ziko ndani ya ule upepo. Na ndio maana unaona kwamba wakati ule upepo ulipokuzunguka karibu na wewe, ndio wakati ambao maisha yako yalianza kusambaratika. Kumbe alikuwa ni malaika wa giza, alikuwa ndani ya ule upepo. Lazima ujue kuangalia chanzo cha kila shida ambayo inakukumba kwenye maisha yako. Usije ukaingia kwenye tatizo bila kujua ama kutatua tatizo bila kujua chanzo chake. Yesu alipoamka aliukemea upepo, lakini akaiambia bahari, nyamaza utulie. Kuna vitu vya kuongelesha vizuri na kuna vitu vya kukemea. Ni nini ambacho unafaa kukemea kwenye huu mwaka wa 2026 ili kikuondoke? Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Kuna mahali ambapo shetani amejificha kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye masomo yako. Hapo ndipo unafaa umtoe, umchomoe pale, lakini uongeleshe vya kuongelesha vizuri. Kama ni biashara yako, kama ni ndoa yako, kama ni maisha yako, yasemee vizuri. Usiseme kwamba mimi natamani nife, maana ina maana kwamba ukisema hivyo shetani atakuja kutimiza. Kama vile maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaangalia neno lake ili kulitimiza, pia naye shetani anaangalianga neno lake ambalo amekusukuma kulisema ili alitimize. Barikiwa.